Hello, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? E bana, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bana, kwa siku ya leo tunaangalia issue ambayo inamuhusu rapa wa nchini Marekani ambaye kwa sasa ni marehemu, rapa Kirshnik Khari Ball maarufu kama Takeoff, ambaye alikuwa anaunda kundi la Migos lenye wasanii kama Let Take Off, Quavo pamoja na Offset. E bana, kwa siku ya jana, siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ya kumpumzisha kipenzi cha watu pamoja na mashabiki wanaopenda mziki wa rap kutokea nchini Marekani pamoja na ulimwengu mzima. Lakini kwa upande mwingine pia ilikuwa ni siku ya kusherehekea maisha yake ambayo alikuwa yakiishi hapa duniani kabla ya kupata tukio hilo la kupigwa risasi, ambapo tukio hilo lilihudhuriwa na wasanii tofauti tofauti pamoja na watu maarufu akiwemo msanii Drake, Justin Bieber, Chloe Bailey, Yolanda Adams katika uwanja wa State Farm ulioko Atlanta, Georgia nchini Marekani. Tukijikumbusha tukio zima la msanii Takeoff kupigwa risasi na kupelekea kifo chake, kwa mujibu wa chombo cha habari cha TMZ ambacho kiliripoti kilisema kuwa tukio hilo lilitokea siku ya Novemba 1 mwaka huu wa 2022 huko Houston, Texas nchini Marekani saa 8:30 usiku, ambapo polisi walipokea simu ya mtu kupigwa risasi. Inaelezwa kuwa Takeoff na Quavo, wasanii hawa wawili wanaounda kundi la Migos, walikuwa pamoja katika eneo la tukio wakicheza mchezo wa kete, ambapo ugomvi ulizuka na mtu mmoja kati yao kufyatua risasi iliyompata Takeoff eneo la kichwani na kupelekea kupoteza maisha hapo hapo. Na polisi wa nchi ya Marekani bado wanaendelea kufanya uchunguzi kujua nani aliyepelekea kifo cha msanii huyo Takeoff anayeunda kundi la Migos kutokea nchini Marekani. E bana, tuendelee kusherehekea maisha yake ambayo alikuwa akiyaishi kabla ya kufikwa na umauti huo. E bana, ni story hii ambayo nilikuletea inayomhusu msanii Takeoff kuzikwa siku ya jana na pamoja na kusherehekewa na wasanii tofauti tofauti katika eneo la State Farm Atlanta, Georgia nchini Marekani. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi zinazoendelea kutokea kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, chao.